Ndugu msikilizaji wa Radio Uzima, ninakusalimu tena katika jina kuu la Yesu Kristo. Maandiko yanasema kwa maana hakuna jina jingine. Tukitaja jina moja tu la Yesu, Matendo 4:12. Na kwa jina hilo kuu, jioni na usiku wa leo tumepata tena neema na kibali cha kuja kuungana nawe tena kwa njia ya redio kujifunza siri za Mungu. Bado tunaendelea na uchambuzi wa kitabu cha Daniel, na hiki kitabu kitatupa msingi mzuri wa kujifunza matukio ya mwisho tunayataja kama eschatological events, matukio haya ya nyakati za mwisho, ili kupata nuru nzuri ya kuyajua. Basi ni muhimu sana, ni muhimu sana tuanze na kitabu cha Danieli, hasa mafumbo. Kwenye kitabu cha Danieli kumejaa mafumbo ya vitu, kumejaa mafumbo kwa kutumia namba, kumejaa mafumbo kwa kutumia viumbe hai, na hayo yote yote, kila kimoja kwa nafasi yake Mungu alikiweka kwa sababu kina maana kubwa kutusaidia kuelewa nyakati za mwisho. Sasa tulikuwa tumekwisha kufika kwenye Danieli sura ya 7 na tukaanza kuangalia kwa habari ya maono aliyoyaona Danieli. Katika sura ya 7 aliona maono ya wanyama wanne. Kama ungekuwa una uwezo wa kuona picha, nitamani nifanye illustration, kuweka vielelezo kwa njia ya picha. Daniel aliona mnyama wa kwanza ambaye ni simba, the lion. Daniel aliona mnyama wa pili ambaye ni dubu. Daniel aliona mnyama wa tatu kwenye maono yake ambaye ni chui, leopard. Na Daniel aliona mnyama wa nne ambaye akumtaja jina, nitaeleza hapo mbele kidogo. Sasa kila kitu kwenye maandiko ya unabii kina maana. Jua kwamba Mungu yule yule tunayemwabudu ndiye aliyefunua haya mambo kwa nabii Daniel. Usizani unaposoma akaona pembe, kisha pembe ndogo ikachipuka katikati yake. Hiyo pembe ndogo ina macho, ina kinywa, ikaongea. Hayo mambo hayakuwa bure. Kila kitu kwenye hiyo ndoto, kila kitu kina maana. Yaani kila kilichokumbukwa kikawekwa kwenye maandishi kina maana. Unapoanza kuyaelewa mafumbo kama ya nabii Danieli, unapoanza kuyaelewa, inakufungua akili yako, inakutia nuru, kiwango chako ulichonacho cha maarifa yanainuliwa kiasi kwamba utakuwa una uwezo wa kuelewa na mafumbo mengine ya kimungu. Yako mambo kwenye maandiko ni fumbo, lakini Yesu, Biblia inapotuambia kwenye Luka 24 kwamba akawafunulia na akili zao, kinachotajwa hapo ni kama akili zilifunguka wapate kuyaelewa na maandiko ya kwamba kuna mambo yameandikwa, lakini ni mpaka akili zifunguliwe au zifunuliwe. Watu walisoma habari za Masihi atakayekuja na yale yote ambayo yatamkuta, lakini hawakuwa wamejua. Waliishi na Yesu bila kutambua kwamba haya tunayoyasoma, haya ambayo Isaya kwenye Isaya sura ya 53 anayazungumza, anazungumza habari za huyu tunayemuona. Hawakupata kujua, ni kwa sababu akili hazikufunuliwa. Sasa ninapoenda kufafanusha, maana kufafanusha neno la Mungu kunatia nuru. Ninapoenda kufafanusha mafumbo ya kitabu cha Danieli, kuna mtu ufahamu wako utatiwa nuru ya kimungu itakayokuwezesha kuelewa na mambo mengine. Kuna vitu Mungu asemi na wewe kwa sababu level of understanding, kiasi chako cha kuweza kuelewa hayo mambo ya kimungu kinakuwa kipo chini. Lakini wakati unafundishwa kweli, wakati unafundishwa kweli, ufahamu wako unanyanyuliwa kwenda mahali ambako utaweza kuelewa sio tu mafumbo haya ya Danieli, utaweza kuelewa na mafumbo mengine ambayo Mungu anataka aseme na wewe. Kwa sababu Mungu vitu vingi akivileta, atavileta kwa lugha ambayo imefichika kidogo. Sasa nilikuwa namsikiza mtumishi wa Mungu mmoja akasema akiwa amemaliza kuomba amejipumzisha, ghafla kaona anaona katika maono, akawaona kunguru.
Kunguru wanaenda kwenye viota vya ndege, wanawabeba wale ndege, wanaondoka nao. Wanakuja tena kwenye, wanawabeba wale ndege, wanaondoka nao. Sasa huyu mtu akili yake, maana anasema muda mwingi umepita, nanyi mnahitaji mtu kwa kuwafundisha mafundisho ya kwanza ya wokovu. Hiyo ni Waebrania 5:12 hadi 14. Anasema maana aliwaona kama akili zao kidogo, kama vile anataka aonyesha kwamba kuna watoto wachanga. Akasema maana maziwa ni kwa ajili ya watoto wachanga, lakini chakula kigumu ni kwa ajili ya watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa, kuna mambo ya msingi hapo, akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Hawa watu ambao ni watu wazima wanakula chakula kigumu. Kama utabaki kwenye chakula, utabaki kwenye maziwa, utakuwa hujastahili kupata na vitu vingine. Huyu mtu kwa sababu ni mtu wa chakula kigumu, akaoji hapo hapo kwamba Roho Mtakatifu, hiki ninachokiona ni nini hiki? Maana mimi naombea mambo mengine, naombea majanga mengine kwenye nchi, naona kunguru wanapita kwenye viota, kwenye nest zile wanachukua vile makinda ya ndege. Nini hiki? Roho Mtakatifu hapo hapo ndo raha ya kuelewa lugha za kiroho. Roho Mtakatifu hapo hapo akamuonyesha hao walioona kama kunguru ni watu wenye high positions kwenye nchi. Hiki unachokiona ni kitu kinaendelea kwenye vyuo, wanavyotembea kwenye vyuo na kuchukua chukua mabinti wanaenda nao kufanya mambo ya aibu, yasiyo ya maadili na uchafu wa kila namna. Sasa hebu fikiria, anaona kunguru anachukua makinda ya ndege, lakini hicho kitu alipouliza kwa roho, anaambiwa hiki unachoona hawa kunguru ni watu wenye vyeo na mabosi wanavyopita na magari yao kuchukua mabinti wa vyuoni na kuwapeleka kuwatumikisha kwenye mambo ya zinaa na mambo mengine. Unaona jinsi lugha iliyokuja akuonyesha sura ya bosi fulani, maana huenda ingekuwa ni vita. Kwa hiyo alichoona yeye ni kunguru wanachukua makinda ya ndege, lakini tafsiri ya hicho kitu akapewa. Kwa namna hiyo hiyo, haya mafumbo yapo kwenye kitabu cha Danieli. Tutachambua fumbo moja baada ya jingine, kwa sababu ukishayaelewa mafumbo haya ya Danieli kwenye kitabu cha Danieli, utaweza kuyaelewa na mafumbo kwenye kitabu cha Ufunuo. Hautaishia hapo, utakuwa una uwezo wa kuelewa na mafumbo yenye lugha zilizokuja kwa kiroho, zilizofichika ya kwako, ambayo Mungu atasema na wewe. Nimekuwa nikipokea simu nyingi za watu nimeota hivi nitafsirie, nimeota hivi nitafsirie. Ni kazi kubwa kweli kweli, utake mtu mmoja afanye kazi ya kutafsiri ndoto zote ulizoota. Ni kwa sababu ya kiwango cha ufahamu wa rohoni. Na Mungu anakusudia kwa masomo yanavyoendelea, wewe unayetufuatilia hutabaki kama ulivyo, maana hutaelewa tu kitabu cha Danieli, lakini ufahamu wako utakuwa upgraded. Ufahamu wako kuna mahali utawekwa, utanyanyuliwa, utafunuliwa, utaangazwa kuweza kuyaelewa yale ambayo Mungu anasema na wewe personally, bila kuhitaji kumpigia simu mtumishi kumwambia nimeota nafukuzwa na ng'ombe. Maana yake nini? Hautahitaji hilo kwa sababu kiwango cha ufahamu wako. Na huwa inakuwa hivi, ufahamu kishatiwa nuru sana wa kuielewa kweli ya Mungu, hata mandoto ndoto yenyewe yawe ya ajabu ajabu hayafiki. Ufahamu ukiwa umeinuliwa na kuweza kumfahamu sana mwana wa Mungu, una uwezo wa kuziambia ndoto hizi na hizi na hizi na hizi sitaki kuziona, na hazitakuja. Kama Yesu hajawa na jambo la kukwambia, basi ni bora usiote kuliko kukaa unaota unafukuzwa na wanyama, unaota unatumbukia kwenye shimo. Yote hayo ni kwa sababu kuna shida kuanzia kwenye ufahamu wako wa kiroho. Unapotiwa tu nuru ya Kristo kwenye ufahamu wako, kuna mambo yanabadilika. Kuna mambo yanabadilika. Kwa hiyo fuatana nasi na Mungu anakwenda kukusaidia siku ya leo. Danieli kwenye maono yake, ghafla kamuona mnyama. Maono unaweza kuyaona ukiwa uko macho, ukiwa umekuwa kwenye trance kwa ghafla, hata unaweza kuwa umesinzia. Sio kila ukisinzia utaota ndoto. Unaweza kuwa umesinzia lakini ukachukuliwa kwenye maono. Hayo ni masomo mengine tutajifunza siku za mbele. Lakini akaona ghafla anamuona mnyama wa kwanza. Huyu mnyama wa kwanza ni simba. Kwa nini Mungu hajaleta mnyama mwingine, hata mbwa au kitu kingine? Amemleta simba specifically kwa mahususi kabisa, kwa sababu kuna ujumbe ambao alijua Danieli anajua mafumbo ya kinabii, atajua simba anawakilisha nini. Na sisi leo tumepewa kazi hiyo hiyo moja na Roho Mtakatifu ya kufanya uweze kujua nini hasa Mungu alikuwa ana communicate, nini alikuwa anawasilisha hapa kwenye kitabu cha Danieli sura ya 7. Sasa anasema alimuona simba. Ukisoma vizuri utagundua unabii wa sura ya 7 na sura ya ya pili una synopsis, unaweza ukautazama kwa pamoja ukawa upo sawa. Huyu ameona wanyama wakati Nebukadneza aliona mwanadamu. Sasa huyu simba analingana moja kwa moja na kichwa cha dhahabu katika sanamu ya Nebukadneza. Na simba huyu mwenye cha ajabu, wanyama kwenye kitabu cha Ufunuo na Danieli wanaweza wakatajwa kwenye sifa ambazo ukisema uchole unapata kitu cha ajabu ajabu tu. Soma wale nge waliotoka kwenye shimo la kuzimu linaloitwa Abusos kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 9. Wale nge utaona ghafla wana mwili wa simba, wana kichwa cha mwanadamu. Ukiwasoma pale wakiuma mtu ni kama nge amuumavyo mwanadamu. Ukisema umchole unaona unapata umbo la ajabu ajabu tu. Sasa ona huyu simba hapa. Simba ana mabawa ya tai. Huyu simba mwenye mabawa ya tai anawakilisha utawala wa Babeli. Nilizungumza wiki iliyopita ya kwamba unaweza ukawepo mahali ikakufungulia kuyaona mambo ya hiyo sehemu. Danieli yupo kwenye high position ya taifa la Babeli, akiwa mwenyewe na ngazi ya juu sana. Ilimpa kinabii kuona mambo yote ya tawala. Mungu wetu huyu ni wa ajabu sana. Danieli aliona mambo ni kama alikuwa na uwezo wa kutazama mbele. Leo hii kuna watu wapo tayari hata kufake. Wanaweza waka fake, hawajaoneshwa na Mungu, hawajapata unabii, lakini wakaamua kufake. Sasa mtu wa Mungu hana haja ya kufake kwa sababu Mungu wetu mwenyewe ni halisi. God is real. Uhitaji kufeki kitu chochote. Danieli kwa miaka hiyo aliyokuwepo ya karne ya 5 ya 6 alikuwa na uwezo wa kutazama mbele yake akaona mambo ya miaka 800 ijayo. Danieli aliona mambo ya miaka 1500 ijayo. Mungu yule yule hajabadilika. Na ndio maana Danieli amepata ufunuo mzuri wa kumwita Mungu. Mungu kila mahali alikuwa akijifunua kwa namna yake. Yeye mwenyewe alijifunua na ule ufunuo wake ndani ya mtu ukampa mtu kumexpress, akamueleza Mungu kwa namna ya kwake. Mungu hakuwa amewaambia kwamba mimi naitwa Yehova Shalom. Jina Yehova aliwatajia yeye Yehova Hashem au Bwana. Lakini swala la Yehova Shalom amejidhihirisha mahali kama amani, wakamwita Yehova Shalom. Amejidhihirisha mahali kama Mungu mtoaji, Mungu mpaji. Basi Ibrahimu yeye mwenyewe tu akaamua kumwita Jehova Jireh, my provider, Mungu wangu mpaji, Mwanzo 22:14. Kwa hiyo Danieli kuna mambo aliyaona ya Mungu, Mungu alivyojifunua akaamua akamwita Ancient of Days. Huyu Mungu ni mzee wa siku. Kwa maana ya kwamba from age to age, kuna toka zama hizi mpaka zama hizi, kuna vizazi vitakuja vitapita, lakini huyu Mungu anayedumu. Daniel akapata ufunuo kumuita Ancient of Days, mzee wa siku. Hakuna mtu mwingine alimuita, lakini huyu ambaye aliweza kutazama akaona mbali sana. Tunamsoma mtu kama Balaam bin Beor kwenye kitabu cha Hesabu 24:17 akasema namtazama lakini sasa namuangalia lakini si karibu. Nyota ya Yakobo itatoka. Yani akiwa amekaa kule alipokuwepo Balaam, akawa na uwezo wa kuiona nyota ya Yakobo, akawa anamzungumzia Yesu. Anaweza kutazama miaka mingi ijayo, 1400 na kitu, lakini alikuwa anaona kwamba kuna mtawala atatoka, atakuwa ana fimbo ya chuma. Ndivyo Mungu alivyokuwa. Kwa hiyo huyu Mungu ametajwa kama mzee wa siku, hajabadilika hata sasa. Na ni shauku ya Mungu kuona watu wanatembea kwenye viwango hivyo vya kiroho, maana yeye mwenyewe ndivyo alivyo, anatamani asili yake ilivyo iwepo mpaka kwa waamini. Kwa hiyo usifungwe na chochote, uwe huru kusikia kweli ya neno la Mungu, afu unaposikia neno la Mungu linakwenda kukupa hatua nyingine. Sasa Nebukadneza na Babeli mara kadhaa kwenye maandiko ililinganishwa na simba, ikitaja kuhusiana na nguvu yake, ari na hali yake ya kivita. Ukisoma katika Yeremia 4:7, Yeremia ni muhimu ufuatilie sana vitabu vya manabii kama Yeremia. Kuna lugha za mafumbo anazitumia Yeremia na Ezekiel, zitakupa kuanza kuelewa huwa mafumbo haya yanakuwa yanamaanisha nini. Yeremia anasema kwenye Yeremia 4:7 kwamba simba ametoka katika kichaka chake, ndiye aangamizaye mataifa, ili aifanye ukiwa nchi yako. Yeremia katika unabii alikuwa akiangalia hivi, anaona Babeli inakuja, alafu akiitazama Babeli moja kwa moja, yani alikuwa anaangalia sifa za taifa la Babeli akaziona ni kama simba. Kwa hiyo sasa hahitaji Babeli wazi, akasema simba ametoka kwenye kichaka chake. Huyu simba huyu ndo anayeangamiza mataifa, anakuja ili aifanye ukiwa nchi yako.
Kumbe Yeremia alipoliona taifa la Babeli aliliona lina sifa zote za kuwa kama simba. Kwa namna hiyo hiyo Mungu hakwenda mbali, lugha ya unabii, na Daniel akamuona simba. Huyu simba aliwakilisha taifa la Babeli. Na ndio maana Yeremia anasema aangamizaye mataifa. Kutoka mwaka 606 BC mpaka mwaka 539 BC ni kipindi ambacho taifa la Babeli lilishika hatamu, lilikuwa linaweza kupiga nchi yoyote inayojisikia. Ilikuwa ikivuka hadi humo njiani mataifa mengine yanayapiga. Ndio maana walipofika, utakumbuka Mungu, lakini Mungu ni Mungu mwaminifu. Kutapotokea kuna majanga, kuna vitu vingine, atawahifadhi watu wake. Unajua Nebuzaradan, amiri jeshi wa Nebukadneza, alipoingia kule kwenda kuteka, walibeba watu, walifanyaje? Lakini Mungu alimuhifadhi Yeremia na Bwana aliwaficha. Mungu anao uwezo wa kukuficha. Ndugu msikilizaji, unaweza ukapita kwenye majanga mbalimbali, lakini Mungu anao uwezo wa kukuficha. Kunaweza kukaibuka majanga kwenye dunia nyakati kama hizi, majanga ya COVID-19, majanga tu yote yote, lakini Mungu anao uwezo wa kukuficha. Maana walipovamiwa akuacha na Yeremia aliyetabiri achukuliwe. Yeremia kwenda utumwani, yeye alitoa unabii, wakampiga na makofi, wakamfunga, wakamtupa kwenye sisteni, birika la tope, wakafanya kila waliofanya, lakini muda wa uvamizi, yeye na yule Mwafrika aliyemuokota kwenye lile shimo kwa kumshushia kamba, Mungu aliwaficha. Mnaweza ukakaa mahali upo, ugonjwa ukawapitia wengine, lakini wewe Mungu akakuficha. Ni swala la kujua ya mambo gani Mungu anaweza akafanya na ukatembea kwenye uhuru wa kumfurahia Mungu wa miujiza. He is the God of wonders. Muda wote hakuwezi ukamtaja Mungu kukiwa hakuna maajabu yake. Yaani ukimtaja Mungu unataja maajabu yake. Ukimtaja Mungu unataja miujiza yake. Hakuna wakati ambako mnaweza ukaishi maisha yakawa yamekaa, yani hamna mahali mmeuona mkono wa Mungu. Ye mwenyewe afurahii, Mungu mwenyewe afurahii kuona mnaishi, hamna mahali amenyosha mkono wake ukaziona kazi. Lazima akiwepo mtamuona tu, mtamsensi tu kwamba Mungu yupo na wala haiwi siri. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa alipomuona simba ghafla akamuona dubu. Dubu tunamuita the all devouring animal. Huyu dubu aliwakilisha Waajemi, the Persians. Tabia za dubu na maisha yake ya milimani, ukatili ni sifa ya utawala wa Kiajemi. Mungu hakufanya tu uchaguzi randomly, hapana. Alimtaja dubu akiwa anawakilisha tabia za dubu zinafanana kabisa na tabia za utawala wa Kiajemi. Ndio maana hakutumia kondoo wala hakutumia ng'ombe, alimtumia dubu kwa sababu dubu ana maisha yake ya kuishi milimani. Dubu ana aina ya ukatili na ukali wa kwake. Hizo zote ni sifa za utawala wa Kiajemi, na hayo mambo aliyaongea nabii Isaya kwenye Isaya 13 mstari wa 17 na wa 18. Akawa anataja kuhusiana na taifa la Wamedi, ukali wake na kila kitu. Ndio maana kwa Mungu ametumia mnyama dubu. Unakuja kuona kuna watawala wawili wa Kiajemi waliokuja huko baadaye. Kuna mtawala mmoja anaitwa Cambyses na mtawala mwingine anaitwa Okas. Hawa walikuwa ni wakatili sana, wakisadifu 100% ya tabia za dubu. Walikuwa ni wakatili. Unaweza ukaona namna ambavyo mtu alikuwa akikiuka sheria za Kiajemi. Angalia pale kwenye Daniel 6:24. Mtu alikuwa akikiuka sheria za Medes and Persia, sheria za Wamedi na Wajemi. Hakuwa anauawa yeye tu, wanakusanya na watoto wako, wake zako, ndugu wote wanawakusanya kwa pamoja. Amekosea mtu mmoja, lakini walibeba na wengine wote, tupa kule. Ni utaratibu wa roho ya dubu iliyokuwa inaongoza taifa la utawala wa Wajemi. Utawala wa Wajemi. Kwenye kitabu cha Danieli 7 sasa. Kwenye Danieli 7 ametajwa huyu dubu kwamba ana meno ambayo kwa hayo anaweza akayashughulikia mataifa, akayasubjugate mataifa, kwamba kwa meno yake hayo atasubjugate so many nations. Hii sifa ya kwake ya kuweza kudili na mataifa kwa ukali wa meno yake, na inasema kwenye kinywa chake. Ndio maana nimemwambia kila unachokisoma kina maana. Inasema kwenye kinywa chake huyu mwenye meno makali, kinywa chake kilionekana kina mbavu tatu. Muda Danieli kwenye maono anamtazama yule dubu, alimuona dubu ana mbavu tatu. Sasa mpaka uzione mbavu, maanake mnyama husika mwenye hizo mbavu, maanake amekwisha kularuliwa. Daniel aliposema aliona mdomoni mwa dubu mna mbavu tatu, hizo mbavu tatu ziliwakilisha mataifa matatu aliyoyafanyia ukatili wakati anaingia Kushika hatamu, ambapo hayo mataifa matatu yanayowakilishwa na hizo mbavu tatu ni taifa la Misri, Egypt, ni Lydia pamoja na Babeli. Hayo mataifa matatu aliyoyafanyia ukatili ndizo zile mbavu tatu zilizokuwa kinywani mwa dubu. Lakini Danieli alipotazama vizuri kwenye maono mengine, maana aliyaona kwa mfululizo haya maono kama nilivyoeleza wiki iliyopita, akamuona chui. Sasa chui ni mdogo kuliko simba, ila ni mwenye kasi zaidi. Ukizungumzia swala la swiftness, ana kasi zaidi. Ukisoma kwenye Habakuki 1:8 ndio utaona sifa za chui huyu naye mjadili amewekwa pale. Pia chui ana sifa nyingine ya ukali, cruelty. Ana sifa ya kuwa mkali. Isaya 11 mstari wa 6 anazungumza. Huyu chui tune ambaye Danieli alimwona anawakilisha mtawala wa Uyunani ambaye nilimtaja kwenye sura ya pili ya kitabu cha Danieli. Huyu mtawala wa Uyunani ambaye ni Iskanda Mkuu, Alexander the Great, na utawala wake. Alikuwa na mabawa manne huyu chui. Kumbuka tumemwona simba na mabawa ya tai, lakini hadi huyu chui amemwona chui ana mabawa manne. Ona jinsi Mungu alivyo ajabu. Mungu alipomwonyesha chui ana mabawa manne, chui mwenyewe alikuwa akimwakilisha Iskanda Mkuu, Alexander the Great. Lakini mabawa manne yalizungumzia huyu chui alikuwa na mabawa manne na pia alikuwa na vichwa vinne. Vichwa vinne vimetajwa hapo pia kwenye Danieli 8 mstari wa 8 na mstari wa 22. Hivi vichwa vinne tunavitaja kama the Diadoch Kingdoms. Successors, waliokuja warithi wa ufalme. Maana ulikuwa una sehemu nne. Kulikuwa na wafalme wanne waliokuja kurithi mara baada ya Iskanda Mkuu kuuawa kwa kuwekewa sumu. Sasa ona Mungu hakuacha kitu, yani alimuonyesha chui mwenye mabawa, hadi hayo mabawa ya chui yana maana yake, kwa sababu kwa hali ya kawaida chui ana mabawa. Sasa hivyo hizo Diadoch Kingdoms, hizo tawala nne au himaya nne inawakilisha hizi zifuatazo. Kuna Macedonia pamoja na Greece, Uyunani au Ugiriki, zilisimamiwa na mtu anaitwa Cassander. Pia kuna Thrace pamoja na Bithynia zilikuwa chini ya mtu anaitwa Lysimachus. Kulikuwa na Egypt ya Misri ilikuwa chini ya mtawala anaitwa Ptolemy, na pia kulikuwa na Syria ilikuwa chini ya Seleucus. Hawa wanne ndio hayo mabawa manne aliyoyaona Danieli. Danieli aliona maono miaka 500 na kitu, lakini aliyaona mambo ya miaka 300 baadaye. Kwa sababu kwa Mungu hakuna siri. Mungu anaweza akayataja mambo yasiyo kwako kana kwamba yamekuwepo. Warumi 4:17. Mungu anaweza akauhubiri mwisho tangu mwanzo, Isaya 46:10. Mungu anaweza akayataja mambo ya baadaye ya mwishoni tangu mwanzo na akatupasha habari ya mambo yajayo, Isaya 42:9. Hizo ni sifa za Mungu wetu. Alitenda, anaweza kutenda hata sasa, hajabadilika. Tunaweza kukutwa na mambo kama tumeshtukizwa. Watu wa rohoni hawakupaswa kukutwa na surprise ya tukio lolote. Uwe ni msiba, haupaswi kuwa surprise. Haupaswi kuwa surprise. Kuna mtu mmoja alifariki, ni ndugu, lakini kabla hajafariki miezi 6 iliyopita nilikuwa nimeona kifo chake. Kwa sababu watu wa rohoni hatupaswi kupigwa surprise. Nilionyeshwa na jitihada za kujaribu kumsaidia, najaribu kumsaidia, lakini nikaona mimi muda namsaidia kwa habari ya maana niliona anatamka vitu anavyoviona kabla hajafa, nikaona anayoyasema sio ya ufalme ule wa nuru, ni mambo ya upande mwingine. Nikajua huyu mtu kuna mambo ya kuwekwa sawa. Nikawa ninafanya jitihada za kutafuta kumweka aweke mambo yake. Kama unakaribia kufa, kuna namna kuweka mambo sawa, mambo ya nyumba yako. Isaya 38:1b anamwambia tengeneza mambo, put your house in order, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana hutapona, utakufa. Sasa kama misiba inatokea yote ni ghafla ghafla tu, ajali zote ghafla ghafla, mambo yote ni ghafla, iwe ni promotion ofisini, mtu wa rohoni hapaswi kupigwa surprise, kwa sababu anapaswa aone, anapaswa aone. Na tabia ya Mungu anatamani kukujulisha mambo yajayo. Ndio kazi kubwa. Akija huyo Roho Mtakatifu atayatoa mambo yaliyo ya Kristo, na kwa habari ya mambo yajayo atawapasheni habari. Mambo hayo yajayo sio lazima iwe unyakuo na vitu vingine, mambo hata ya maisha yako ya kijamii. Kwa habari ya mambo yajayo upaswe habari. Mungu yule yule aliyetembea na Danieli hajabadilika mpaka sasa.
Amen.
Sasa tuendelee mbele kidogo. Tuendelee mbele kidogo ya somo letu.
Huyu Alexander wa Makedonia alikuwa na sifa za chui kwenye mapambano. Kama chui hawapo katika mawindo, ndivyo ambavyo huyu Alexander au Iskanda Mkuu alivyokuwa. Alipo muda anamshambulia Dario Mwajemi, alitumia mbinu zote kama za chui. Ndio maana Mungu alipomtaka kumwakilisha Iskanda akamtumia mnyama wa chui. Na mataifa yote aliyoyapitia aliyatia kwenye vitanzi kwa miaka 12. Aliwafanyia ukatili wa namna hiyo hiyo. Mataifa ambayo aliyafanyia hayo aliyoyafanya, maana kumetajwa mabawa manne, kumetajwa vichwa vinne, kumetajwa vitu vingine, lakini kuna taifa hapo, yani Europe, Ulaya, Asia, kuna nchi hapa imetajwa kama Illyricum pamoja na Adriatic. Hawa aliwafanyia ukatili na kuwatia kitanzi chake kwa muda au miaka 12. Unaposoma kitabu cha Danieli sasa, chukua summary haya, dondoo za haya yanayozungumza, yatakusaidia sana kuyaelewa mafumbo ya kitabu cha Danieli. Sasa Iskanda Mkuu aliupata utawala wake kwa sababu majira hayo Mungu aliruhusu. Maana alikuwa na kikosi cha watu askari 3,000, lakini alishinda malaki kwa malaki ya askari kwa sababu majira hayo katika roho Mungu aliruhusu Iskanda Mkuu ndo awe superpower, yeye awe mwenye nguvu kuzidi wengine. Mungu anaweza akaruhusu, anaweza akageuza tawala, akawaondoa wakuu, akawaweka wengine. Mungu hilo jambo analifanya hata sasa. Sasa Danieli akatazama tena akamwona mnyama wa nne. Akamwona mnyama wa nne. Wakati wa ndoto ya Nebukadneza ilionyesha utawala wa Rumi kama miguu ya chuma kwenye Danieli sura ya 2. Lakini Danieli alikosa jina halisi na picha halisi, huyu mnyama amwiteje? Kwa hiyo ikamtaja akamuona tu mnyama wa nne. Huyu mnyama wa nne tena ambaye kule alikuwa ni miguu ya chuma kwenye Daniel sura ya 2, wakati huo alikuja kama mnyama tena, ila anatajwa mwenye meno ya chuma. Ametajwa tu ni mnyama mwenye kutisha, alafu akasema huyu mnyama ana nguvu, alafu akasema huyu mnyama ana meno ya chuma, teeth of iron. Anarejelea tena sifa ile ile ya miguu ya chuma aliyoiona Nebukadneza mfalme. Na huyu mnyama sasa, huyu mnyama ambaye Danieli anamwona hapa, anaonekana kuwa ana pembe 10. Anaonekana kuwa ana pembe 10. Na kisha anasema pembe ndogo itakayoinuka na kujing'oa, itang'oa pembe 3 katika hizo 10. Mnyama huyu wa nne yuko tofauti kabisa na wale watatu tuliona simba, dubu na chui. Na hivyo tunaweza tukapata sura halisi ya kuhusu mnyama wa nne na utawala wa dola ya Rumi. Sasa tusikilizane hapa. Wakati Nebukadneza ameona sanamu ya mwanadamu, kwenye vile vidole 10 niliwasomea kila kidole kiliwakilisha empire mojawapo zilizopatikana badala ya dola ya Rumi kuvunjika. Zile dola 10 nilizisoma kwenye kipindi kilichopita, utagundua dola 7 zilibaki, alafu kuna dola 3 zili fade away, zingine kuna dola tatu zilianguka zikabaki 7. Unashangaa tena kwenye hizi pembe 10 alizoziona Daniel kwenye huyu mnyama wa nne, kwenye pembe 10 anasema kuna pembe ndogo ilikuja ikazing'oa zile pembe 3, tunabakiwa tena na pembe 7 kama zile alizoziona Nebukadneza kule kwenye vidole 10, vitatu vilipotea zikabaki 7. Nitakuelekeza kwa kina zaidi kwa sababu hizi dola na hizi falme zitakuja kujirudia tena, zitapaswa ziinuke tena ili kutimiliza unabii wa siku za mwisho. Unabii wa Danieli na unabii wa Ufunuo wa Yohana zina synopsis, they can be looked up together. Unaweza ukazitazama kwa pamoja parallel. Ukaweka huku upande mwingine, ukaweka upande wa kushoto kitabu cha Ufunuo, ukaweka kulia kitabu cha Danieli, ukafanya juxtaposition, ukatazama, unatazama kulia na kushoto, kuna mambo wameongea kitu kimoja, ingawa wametofautiana miaka mingi ya uandishi. Ni kwa sababu neno la Mungu ni amina na kweli. Ili neno tunaliona kwenye Biblia halitapita kamwe. Haya maneno hayatapita kamwe mpaka yote yatimie, mpaka yote yatimie. Madam limeandikwa, lina pumzi ya Mungu iliyo hai, muda uende kwa namna yote, hayatabadilisha neno la Mungu. Sasa Naomba tufuatane kwenye uchambuzi kuhusiana na huyu mnyama wa nne, maana kuna siri kadhaa hapa natamani tuzielewe. Huu utawala wa nne, mnyama wa nne anawakilisha ufalme wa nne, na hizo pembe 10 nataka tuone kwa kina. Ndoto ya Nebukadnezar. Okay. Sawa. Kwenye unabii wa siku za mwisho kuna mataifa ambayo hata kama sasa hivi yataonekana hayana nguvu, yatapata nguvu tu, kwa sababu muda wa unabii ukifika, kila kitu kinajisogeza kwenye nafasi. Watu wengi hawajajua kwa nini Mariamu. Kwa nini Mariamu amzae Yesu? Aliyelengwa kuwa Mariamu. Mariamu si mlengwa. Mlengwa alikuwa ni Yusufu. Kwa sababu kwenye lineage, kwenye ile genealogy ya uzao kutoka kwa Adamu, ukapita kwa Seti, ukapita kwa Nuhu, ukapita kwa Shemu, ukapita kwa Ibrahimu, ule unakuja kumpata Yusufu. Sasa majira ya wakati mtimilifu ulipofika, Galatia 4:4, Yesu hakuja tu wakati wote. Alikuja wakati wa majira mtimilifu. Alikuja kwenye wakati wake kabisa. Sasa kwa wakati huo ulipofika, muhusika aliyekuwepo pale Yusufu ndo alikuwa wa uzao ule ambao inabidi uzao wa Daudi, maana Yesu saliti aitwe Yesu Kristo, alikuwa anaitwa pale mwana wa Daudi. Kwa hiyo special akuwa Mariamu, wala kuwa Mariamu kuwa ni bikira akikuwa kitu special, maana kwa miaka yake hiyo katika wanawake 10 basi 10 wote ni mabikira au labda ni mmoja tu. Kwa hiyo hakuwa special yeye, lakini muda ule wa unabii ulipofika wakakuta huyu Yusufu wa kwenye uzao wa Daudi anamchumbia Mariamu. Ngoja niendelee mbele kidogo, utaelewa hapa hapa karibuni. Sasa kuna mataifa ambayo natamani uyaelewe. Kuna mataifa 10 yanayowakilishwa na hizo pembe 10. Haya mataifa 10 ni mataifa kinabii, ni mataifa kisiasa na ni mataifa makubwa. Naomba tuelewane. Hata kama unaona hiyo nchi ina ardhi ndogo, huenda Italy, Europe yote tu hamna nchi yenye ardhi kubwa kama mataifa mengine unayoyaona huko. Lakini pamoja na huo udogo wa ardhi, haya mataifa nayoenda kukusomea ni mataifa makubwa kinabii. Hata kama yatakuwa yako dhaifu sasa hivi, yatatiwa nguvu tena kwa majira yake ili unabii wa Biblia utimie. Mataifa haya ambayo yanawakilishwa na vile vidole 10, yanawakilishwa na hizi pembe 10, ni mataifa yafuatayo. Tuna taifa la Iraq. Naomba niliweke la kwanza hivyo hivyo. Unajua unasoma soma kwenye Biblia Babeli, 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 Babeli ile uliisoma, unaweza kuwa umesoma mataifa, umesoma Ashuru, taifa la Syria la sasa, hata kama ulioni linafanania. Kuna mataifa yana nguvu sana sasa hivi hapa duniani, lakini hayahusiki na unabii wowote wa Biblia. Majira ya Biblia ya unabii kutimia, hayo mataifa yenye nguvu mnaoyazanizani, labda mnadhani ndio nabii mpinga Kristo atatoka huko, nabii wa uongo atatoka huko. Mengi hayo mnaoyafikiria hayana uhusiano wowote na unabii uliotajwa kwenye Biblia. Na Biblia haikosei. Ikisema atatoka, atatoka upande wa kaskazini. Ikisema nalimuona mtawala kutoka kaskazini, kama aliyezungumza alikuwa Israeli, basi kaskazini mwa huko. Haina maana utafute na Marekani huko. Hata kama itakuwa ni taifa kubwa, kama hakulitaja atatokea upande huo. Ndio maana ni muhimu sana kuelewa. Tutapofika kwenye kitabu cha Ufunuo, ukasoma mambo ya Gogu na Magogu. Unaposoma Biblia iposema atatokea, atatokea huko huko. Maana Biblia haikosei. Biblia iko inerrant, ina sifa ya inerrancy. Yaani ikipimwa hivi, unaweza kupima kama kwa timazi ukaipata iko nyofu, na unabii wake uko straightforward. Inachokiongea ndicho inachokimaanisha, na inachokimaanisha ndicho inachokiongea. Ndivyo neno la Mungu lilivyo. Halihitaji kusaidiwa.
Hallelujah.
Linaweza likajitetea lenyewe na lina ukamilifu wote. Sasa taifa la Iran, taifa la Syria, taifa la Lebanon, taifa la Iran, taifa la Ethiopia, taifa la Egypt, taifa la Greece ambayo ni Greek, I mean Greece ni Uyunani, Ugiriki, na taifa la Uturuki, Turkey, na taifa la Israel, na taifa la Russia, Urusi. Haya mataifa yote unayoyaona niliyotaja hapa ni mataifa makubwa kinabii, kisiasa na kiuchumi.
kwa mujibu wa Biblia. Kuna wakati wa majira utafika, zile dola ambazo waliziona kuna namna zitainuka tena. Kwa nini nasema zitainuka tena? Kwa sababu Danieli alipoyaona mambo mengi aliyoyaona yalionekana kutukia karne tatu hadi karne ya pili na ya tatu kabla ya Kristo. Mambo mengi aliyaona yalitokea. Lakini hizi dola sharti zitakuja kuinuka tena, kwa sababu kuna mambo ambayo tutayasoma kwenye Ufunuo 11 na Ufunuo 13 kuhusu yule mnyama wa kwanza wa kutoka baharini na mnyama wa kutoka nchini. Kuna namna ambavyo zile pembe 10, kuna hizi tawala zitakuja kuwa superpower tena, zitakuja kuwa na nguvu, zita hand over, zitakabidhi nguvu zake kwa mpinga Kristo. Hataweza kutawala tu from nowhere, atakuwa amepewa nguvu na mataifa ambayo kwa wakati huo ni zile pembe. Neno pembe linawakilisha nguvu. Kwenye lugha za kinabii pembe zinamaanisha nguvu. Anaposema Daniel kwenye kitabu cha Zaburi, Daudi anaposema kwenye Zaburi 92 10 kwamba ameinua pembe yangu kama pembe ya nyati na amenipaka kichwa changu with a fine oil, kwa mafuta mabichi. Pembe inazungumza hapo, anasema msiinue pembe zenu juu, pembe za walioasi nitazikata. Umo kote pembe ukiona zimehusianishwa pembe na watu, ujue inazungumzia kuhusiana na swala la nguvu. Kwa hiyo mpinga Kristo anapokuja kuonekana, unakuja kusoma mnyama, unaona ana pembe sijui 10, inazungumzia swala la kupewa nguvu na mataifa ambayo yatakuwa tayari yana nguvu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kuna vitu tutavichambua kwa sababu unakuja kuona kuna mataifa hayo saba nimeyazungumza yakiwa yanawakilisha serikali saba, na utashangaa kwenye Ufunuo tena, Ufunuo 12 mstari wa 3 anamtaja tena joka akiwa na vichwa saba. Alafu namsoma tena na mnyama naye unaona anarudia sifa hizo hizo kwenye Ufunuo sura ya 13 mstari wa kwanza. Hivi vichwa saba vya joka na vichwa saba vya mnyama wa kwanza inazungumzia the seven world empires, inazungumzia tawala saba za kinabii za dunia, ambapo ndani yake kwenye huyu zimetajwa kama seven heads, ana vichwa saba. Unapoona ameona vichwa saba, kichwa inazungumzia swala la kutawala. Ukisikia huyu ni kichwa cha familia, huyu ndiye kichwa. Israeli kuna muda wakasema ni bora wafe watu wengine 1000 kuliko akafa huyu ambaye ni kichwa. Kristo naye ni kichwa cha kanisa, analitawala kanisa. Kwa hiyo unapomsoma mnyama ana vichwa saba, inazungumzia hizi seven world empires. Na hizo tawala sasa za vichwa saba ni hizi zifuatazo, kama unavyozisoma kwenye Ufunuo na kama unavyosoma kwenye Danieli. Inazungumzia Egyptian Kingdom Empire ya Misri, inazungumzia Assyrian. Hiyo Assyrian kama Ashuru unaosoma kwenye Biblia ni taifa la Syria la sasa. Haijalishi unaona kuna machafuko, haijalishi inaonekana kiuchumi halisikiki, vyovyote atakavyokuwa, lakini unabii ulipotajwa, muda ukifika, everything shall come into its place. Kila kitu kitakuja kwenye nafasi yake kuruhusu unabii utimie. Lazima itakuja, lazima itakuja. Sasa na hapa hapa katikati kuna Roman Empire. Haijalishi utaona Italia sasa labda haina nguvu kubwa, military power na vitu vyovyote. Muda wa unabii kutimia, yale uliyoyaona ni lazima kila kitu kitarudi. Na nasema hizi tawala zitapaswa kuinuka tena kwa mujibu wa nabii za Biblia. Hapo tena ndani kuna Babylon, kuna Anglo America, kuna Greece na kuna Mid Persia. Hayo niliyoyataja, Babeli nilifafanua Babeli ya kisiasa na Babeli ya kidini kwenye somo lililopita. Sasa wakati Danieli anamtazama huyu mnyama wa nne mwenye nguvu, mwenye kutisha, anasema ghafla akaona kuna pembe ndogo, a little horn. Sasa pembe ndogo aliyoiona Danieli imetokeza, ina maana gani? Ukiwa na wakati utasoma maandiko yafuatayo: Ufunuo 12:6, Ufunuo 13:1, Ufunuo 17:11, Ufunuo 12:14, mstari kwenye sura ya 12 utasoma mstari wa 16, mstari wa 13, mstari wa 14, na Wathesalonike wa pili 2:3 kuhusu atakapofunuliwa yule asi.
Labda urudie maandiko tena.
Naomba niarudie. Ufunuo kwenye sura ya 12 utasoma mstari wa 6, Utasoma mstari wa 14, utasoma mstari wa 16, wa 13, wa 10 na wa 14. Alafu kwenye Ufunuo sura ya 13 utasoma mstari wa kwanza. Ufunuo 17:11 na Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 3 anapozungumza kwa habari ya kufunuliwa kwa yule asi. Pembe ndogo inaonekana kuwa iko wazi kwenye maandiko ikimtaja mpinga Kristo. Naomba sasa niweke sawa ile pembe ndogo ambayo Danieli aliiona, maana unakuja kukuta sifa hiyo ya pembe ndogo kuinuka kwa mnyama wa kule kwenye Ufunuo, unakuta hiyo sifa inatajwa na kwenye Danieli sura ya 7. Na unaona sifa zilizotajwa za hii pembe za kunena makufuru na vitu vingine. Unaona kabisa kwenye Danieli na Ufunuo kwamba hii pembe ndogo itapaswa kutenda kazi kwa muda wa miaka 3.5, siku 1260. Unapoona lugha za kinabii wamepishana miaka 5000, wanakuja kulingana, wanakuwa na accurate number ya namna, exact number, namba kamili, huyu anataja na huyu anataja, zikiwa zinalingana. Usiwaze kwamba wameangaliziana. Kila mtu aliyapata akiwa kwenye ulimwengu wa roho. Inaongea kitu kimoja. Hii pembe ndogo ambayo inamwakilisha mpinga Kristo inaonekana kuziondoa pembe tatu katika zile 10 na hivyo kufanya serikali 7 za mataifa pamoja na ya 8 ambayo ni ya hiyo pembe ndogo yenyewe. Hiyo siri imetajwa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 17 mstari wa 11. Lakini ikumbuke kwamba Danieli kwenye mnyama wa 4 aliondoa wale watatu, ila wale wa mwanzo uhai wao ulihifadhiwa, kwa mujibu wa Danieli sura ya 7 mstari ule wa 12. Pembe ndogo inatajwa kuwa na kinywa, inatajwa kuwa ina macho ya mwanadamu. Sasa nisikilize lugha ya kinabii. Daniel anaiona ile pembe, lakini pembe anaiona ina macho, alafu ina kinywa cha mwanadamu. Kinywa na macho ya mwanadamu kwenye prophetic symbolism, kwenye ishara za kinabii inazungumzia intelligence. Ndio tafsiri ya kuona pembe, alafu hiyo pembe inakuwa ina macho. Utasoma haya mambo kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 1 mstari wa 18. Alipokuwa kwenye mto Kebali, anapoona makerubi, kuna viumbe aliwaona makerubi kwenye Ezekieli sura ya 10 sura hiyo ya kwanza alimuona kerubi mmoja, kule aliwaona makerubi wengi zaidi. Waliambatana na viumbe vingine vya kiroho. Kwenye humo amewataja tu kama magurudumu. Au waliotajwa kama magurudumu, usiwaze picha ya chariot, sio gari lenye magurudumu. Hayo waliotajwa kama magurudumu ni viumbe vya kiroho vinavyotajwa kama ofanini kwa lugha ya Kiebrania. Ni viumbe vya kiroho vya mbinguni. Sasa anasema vimejaa macho mbele na nyuma pande zote. Hiyo anazungumza kuhusu kujaa macho ni lugha ya mafumbo ya kinabii, inazungumzia swala la intelligence ya hivyo viumbe. Ndio lugha ya kinabii iliyofichika kwenye kuona pembe ikiwa na macho na kinywa kama cha mwanadamu. Sasa atakuja, atakuwa na mfano wa Kristo kwa mujibu wa kitabu cha Daniel sura ya 7. Hii pembe ndogo kuinuka kwake itakuja with a caricature of Christ, itakuja ikiwa ina mfanano wa Kristo. Hii pembe ndogo ataitawala dunia kwa hekima kubwa, ila sasa sio ile hekima ya kimungu tunayosoma kwenye Biblia. Ataitawala kwa hekima kubwa ya kidunia, na huyu mtawala anayekuja anayetajwa kama pembe ndogo ataifanya dunia, atafanya civilization, atafanya dunia kuwa kwenye hali ya civilization ambayo haijawahi kutokea tangu kuumbwa kwa historia ya dunia, tangu kuumbwa kwa historia ya mwanadamu. Yeye ataileta dunia yote chini ya utawala wake. Kwa mujibu wa Daniel sura ya 23, unaweza kutusomea mstari wa 23 hiyo sura ya 7.
Nasema akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia, utakaokuwa mbali na falme zile zote, nao utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vunja na kuivunja vipande vipande.
Ehe. Ndiyo. Asante sana. Hapo hapo inanitosha. Kwa hiyo kwa mujibu wa mstari wa 23 tumeshaufahamu kwamba huo ufalme unaozungumzia hapo sasa ni mpinga Kristo. Sasa anazungumza huu atakapokuja ataileta dunia yote chini ya utawala wake. Ndipo hicho kipindi sasa cha utawala utajiweka kinyume na Mungu sana. Watu wa Mungu, Shetani akijiinua anatamani awe kinyume na kila kinachoabudiwa, awe kinyume na Mungu na kila kinyume na kinachoabudiwa. Yaani anatamani ile nafasi aichukue yeye. Kama kuna kitu shetani anakidai sana ni apate ibada. Kama ambavyo Mungu alituumba yeye, alituumba sisi kwa ajili yake mwenyewe, tutangaze sifa zake, tumwabudu. Shetani naye kwenye kuleta uasi anataka hiyo nafasi ya kuabudiwa ya Mungu aabudiwe yeye. Kwa hiyo kipindi sasa ambacho huu utawala wa nne utakuwepo ni kipindi ambacho atajisimamisha na kuweka utawala utakuwa kinyume sana na Mungu. Kinyume sana na Mungu. Hiki ni kipindi ambako sifa zile za kutokuamini katika Mungu zitainuka juu sana. Kuna vitu tunavitaja kama atheism au ma atheist. Atheism neno la Kiingereza tu linamaanisha movement, hali ya kutokuamini kwamba Mungu ana exist, kutokuamini kwamba Mungu yupo. Hiyo hali tunahitaja kama atheism. Ni imani kubwa, na kuna mataifa ya wenzetu huko wazungu, kuna ma-atheist wengi hawaamini kama Mungu yupo, hawaamini kabisa. Hawa sasa hivi hawaamini, lakini wanaona kwenye TV, wanaona maombezi, mtu haamini lakini anaona. Sasa kwenye zama hizi za pembe ya nne, kwenye zama za mnyama huyu wa nne na huu utawala wake, mambo ya atheism, kutokuamini kuhusu Mungu kuwepo, yatainuliwa sana. Naomba niyaseme yote. Kuna kitu kinaitwa atheism, kuna kitu kinaitwa antitheism na kuna kitu kinaitwa autotheism. Haya mambo matatu niliyotaja, kipindi cha utawala huu ambako hii pembe inayomwakilisha pembe ndogo, the little horn, inayomwakilisha mpinga Kristo. Hiki ni kipindi mambo yanayohusu udunia yatatukuka sana. Mungu atusaidie kanisa la Kristo katika zama ambazo tunazo. Natamani sana Yesu Kristo aachilie roho ya neema na kuomba, kama katika kitabu cha Zakaria 10:12 anasema ataachilia roho ya neema na kuomba. Kama utaweza, ita neema ya Mungu upate roho ya neema na kuomba katika zama hizi za mwisho, kwa sababu kitachoenda kuinuliwa sana ni atheism, autotheism, antitheism. Hayo mambo ambayo yote yanapinga sana uwepo wa Mungu yataenda kuinuliwa sana kwenye uso wa nchi. Mnapokuwa mna mtawala ambaye anaweza hata akawaambia jamani, tufunge na kuomba, kila mtu kwa dini yake aombe Mungu. Mkiona kuna kitu cha namna hiyo kinataka kuonyesha uhai wa madhabahu ya kiroho, madhabahu ya kiroho ya Mungu kwenye nchi yenu. Ukiona kwenye nchi mambo ya secularism, yani mnaanza kuignore, mnapuuzia sala, mnapuuzia kumwamini Mungu. Ndio maana kuna watu wanasema kuna secular states na kuna non-secular states. Sasa haya mataifa ambayo ni secular, yani yanajiendesha, hayaamini chochote kuhusu Mungu wala mambo ya dini na imani kwa Mungu, yanataja kama secular states. Mungu alitusaidia sana Tanzania. Ulipoona mnafikia sehemu mnakutana na matatizo kwenye nchi, mambo ambayo majanga yanahitaji solution za kisayansi, lakini mnampata mtawala anasema tutafunga siku tatu, tutamwita Mungu. Ukiona hicho kitu ni jambo la kumshukuru Mungu na kuzidi kuongeza maombi, wala msilale. Mtaposikia sehemu ambako kunaanza yale mambo ya non secular yanakuwa yana nguvu zaidi, yani hali ya mambo ya kimungu yanapingwa, yanafifishwa, lakini mambo ya kutukuza kimbilio. Kwa mfano, tupo wakati huu kuna majanga yamekuta dunia kama ya uviko 19, COVID-19. Ni sayansi inahitajika. Lakini ikitokea shetani amejiingiza kwenye sayansi huko, akija kwa kupitia sayansi, huo ni wakati watu wa Mungu wanapaswa wajue kwamba wao wanapaswa kumfanya Mungu awe ndio kimbilio na nguvu kwenye majira kama hayo. Shetani akija kwa kupitia sayansi, mkitaka muitumie tena sayansi peke yake kuwatetea, mkifanya sayansi is a refuge, wakati ambapo shetani amekuja kwa hiyo njia, anawameza wote. Kiu ya shetani aone anawameza mngali hai. Ndio maana Waisraeli wakakumbuka akasema, kama si Bwana Israeli na aseme sasa, maadui angetumeza tungali hai. Shetani ni adui, anatamani kumeza watu wangali hai. Shetani anaweza akawajia kwa nguvu za giza na mambo mengine, anaweza akawajia kwa machafuko ya kisiasa, lakini anaweza akawajia kwa kupitia sayansi hiyo hiyo ambayo Mungu ameiweka sayansi tusaidie. Wanasayansi hata wasipomkiri Mungu aliyewatia akili wanasayansi wakaweza kufanya kusoma pathology, elimu ya wadudu, wakasoma wakajua mambo yote hayo.
Aliyewatia hiyo nuru ni Mungu, hata wasipomkiri. Sasa shetani akiingia kwa kupitia hiyo hiyo sayansi, hatukimbilii kwenye sayansi, tunamfanya Mungu awe makao yetu, tunamfanya Mungu awe kimbilio letu. Mungu akiwa kimbilio letu, shetani akija kwa namna yote, tutatoboza na tutatoka tukiwa salama. Mungu atusaidie sana, Mungu atusaidie sana katika kipindi hiki tulicho nacho, tujue nini hasa tunatakiwa kufanya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa Biblia inasema kwamba hii pembe ndogo itanena makufuru kinyume na Mungu, kama alivyoona Danieli kuhusiana na pembe ndogo kunena makufuru. Jambo hilo Yohana kwenye Ufunuo naye akaliona. Sasa Mungu ndiye mwenye kubadili nyakati, lakini hii pembe ndogo inayomwakilisha mpinga Kristo ambaye ni mnyama wa kwanza, maana kuna mnyama wa kwanza kwenye Ufunuo na kuna mnyama wa pili. Mnyama wa kwanza anamwakilisha mpinga Kristo na mnyama wa pili anamwakilisha nabii wa uongo atakayekuja kumkampenia mpinga Kristo. Huyu sasa atataka kubadili majira na nyakati. Ndivyo Biblia inavyosema kwenye Danieli 7. Kwenye Danieli 2:21 anatajwa Mungu ndiye mwenye kubadili majira na nyakati, lakini mpinga Kristo naye atakuja kujionyesha afanye hayo hayo, naye ataazimu kubadili majira na nyakati, Kairos and Chronos, majira na nyakati. Atakuwa anakusudia naye ayabadilishe, afanye mambo ambayo yanafanywa na Mungu peke yake. Sasa kwa sababu ya muda wetu, nilitamani sana leo kuna kipengele cha msingi kwenye hiyo Danieli ambacho kina mstari wa 21. Danieli anazungumza kwa habari aliona hii pembe ndogo, mpinga Kristo atafanya vita na watakatifu na kuwashinda. Jambo hilo hilo aliloliona Danieli kwamba hii pembe ndogo atafanya vita na watakatifu na kuwashinda, ni jambo hilo hilo ameliona tena Yohana kwenye Ufunuo 11 mstari wa 7 na Ufunuo 13 mstari wa 7. Naye aliliona jambo hilo hilo kwamba huyu atafanya vita na watakatifu na kuwashinda. Sasa kwa sababu tuna muda ambao ni finyu, tashindwa kuendelea mbali sana, ingawa tulitamani sana kwa siku ya leo tufike na Danieli sura ya 8, kwa sababu kuna mambo ya muendelezo hapo. Kuna mambo ya muendelezo hapo kwenye Danieli sura ya 8 ambako kuna summary ya mambo makubwa matatu tu yaliyozungumzwa hapo. Kuna swala la kwanza, aliona kondoo mume, the ram. Jambo la pili, aliona beberu, the he goat. Na jambo la tatu ni kuhusu siku 2300. Sasa nikusihi sana usikose kipindi kijacho, kwa sababu kwenye kipindi kijacho tutaingia ndani zaidi, tukija kuelewa swala la huyu beberu, swala la huyu kondoo mume. Siku 2300 itatupeleka tena kwenye Danieli sura ya 9 ambako tutaona kuhusu majuma 70, alafu tutaona mgawanyiko mzuri, tutajijua sisi leo hii tunaongea kwenye majuma 70 ya Danieli, sisi tuko wapi? Maana malaika anamwambia kwamba kuna majuma 70 bado yameamuliwa juu ya watu wako. Sasa hayo majuma 70 ambayo yana mgawanyo wake wa majuma 62, majuma 7 na juma moja la mwisho. Tutakuja kujua kwa kina sisi leo hii tuko juma lipi, na juma la mwisho la 70 ambalo limebeba mambo yote mpaka ya hukumu ya mwisho liko wakati gani. Yote tutayafahamu kupitia kwenye kipindi kijacho, na Mungu akubariki sana. Hakikisha ukosi unamwalika na jirani yako katika kipindi hiki, na Mungu awabariki. Karibu moderator.
Ndugu msikilizaji.
Ndugu msikilizaji wa Radio Uzima, ninakusalimu tena katika jina kuu la Yesu Kristo. Maandiko yanasema kwa maana hakuna jina jingine. Tukitaja jina moja tu la Yesu, Matendo 4:12. Na kwa jina hilo kuu, jioni na usiku wa leo tumepata tena neema na kibali cha kuja kuungana nawe tena kwa njia ya redio kujifunza siri za Mungu. Bado tunaendelea na uchambuzi wa kitabu cha Daniel, na hiki kitabu kitatupa msingi mzuri wa kujifunza matukio ya mwisho tunayataja kama eschatological events, matukio haya ya nyakati za mwisho, ili kupata nuru nzuri ya kuyajua, basi ni muhimu sana, ni muhimu sana tuanze na kitabu cha Danieli, asasa mafumbo. Kwenye kitabu cha Danieli kumejaa mafumbo ya vitu, kumejaa mafumbo kwa kutumia namba, kumejaa mafumbo kwa kutumia viumbe hai, na hayo yote yote, kila kimoja kwa nafasi yake Mungu alikiweka kwa sababu kina maana kubwa kutusaidia kuelewa nyakati za mwisho. Sasa tulikuwa tumekwisha kufika kwenye Danieli sura ya 7 na tukaanza kuangalia kwa habari ya maono aliyoyaona Danieli. Katika sura ya 7 aliona maono ya wanyama wanne. Kama ungekuwa una uwezo wa kuona picha, nitamani nifanye illustration, kuweka vielelezo kwa njia ya picha. Daniel aliona mnyama wa kwanza ambaye ni simba, the lion. Daniel aliona mnyama wa pili ambaye ni dubu. Daniel aliona mnyama wa tatu kwenye maono yake ambaye ni chui, leopard. Na Daniel aliona mnyama wa nne ambaye akumtaja jina, nitaeleza hapo mbele kidogo. Sasa kila kitu kwenye maandiko ya unabii kina maana. Jua kwamba Mungu yule yule tunayemwabudu ndiye aliyefunua haya mambo kwa nabii Daniel. Usizani unaposoma akaona pembe, kisha pembe ndogo ikachipuka katikati yake. Hiyo pembe ndogo ina macho, ina kinywa, ikaongea. Hayo mambo hayakuwa bure. Kila kitu kwenye hiyo ndoto, kila kitu kina maana. Yaani kila kilichokumbukwa kikawekwa kwenye maandishi kina maana. Unapoanza kuyaelewa mafumbo kama ya nabii Danieli, unapoanza kuyaelewa, inakufungua akili yako, inakutia nuru, kiwango chako ulichonacho cha maarifa yanainuliwa kiasi kwamba utakuwa una uwezo wa kuelewa na mafumbo mengine ya kimungu. Yako mambo kwenye maandiko ni fumbo, lakini Yesu, Biblia inapotuambia kwenye Luka 24 kwamba akawafunulia na akili zao, kinachotajwa hapa ni kama akili zilifunguka wapate kuyaelewa na maandiko ya kwamba kuna mambo yameandikwa, lakini ni mpaka akili zifunguliwe au zifunuliwe. Watu walisoma habari za Masihi atakayekuja na yale yote ambayo yatamkuta, lakini hawakuwa wamejua. Waliishi na Yesu bila kutambua kwamba aya tunayoyasoma, aya ambayo Isaya kwenye Isaya sura ya 53 anayazungumza, anazungumza habari za huyu tunayemwona, hawakupata kujua. Ni kwa sababu akili hazikufunuliwa. Sasa ninapoenda kufafanusha, maana kufafanusha neno la Mungu kunatia nuru. Ninapoenda kufafanusha mafumbo ya kitabu cha Danieli, kuna mtu ufahamu wako utatiwa nuru ya kimungu itakayokuwezesha kuelewa na mambo mengine. Kuna vitu Mungu asemi na wewe kwa sababu level of understanding, kiasi chako cha kuweza kuelewa hayo mambo ya kimungu kinakuwa kipo chini. Lakini wakati unafundishwa kweli, wakati unafundishwa kweli, ufahamu wako unanyanyuliwa kwenda mahali ambako utaweza kuelewa sio tu mafumbo haya ya Danieli, utaweza kuelewa na mafumbo mengine ambayo Mungu anataka aseme na wewe, kwa sababu Mungu vitu vingi.